Kwani kuna shida gani humu ndani?
Mna matatizo makubwa humu ndani, nifungulie geti anko.
Ah, kwa sababu umetaja pesa mjomba, mie na kufungulia 888 otate 8 toba. Kaka. Ui.
Vipi tena afande, umejibana?
Hapana, moto unawaka hadi kwenye kishundu. Moto unawaka hadi kwenye kishundu.
Acha kelele basi. Alo, sijapata kuona afande togwa kama huyu. We jamaa, mbona unakuwa togwa namna hiyo?
Mie sitogwa.
Kwa hiyo umeshindwa kunifungulia geti, si ndio?
Geti lina shoti hili.
Hakuna shoti hapo, uoga wako tu, hamna shoti yoyote.
Kwa hiyo we bwana, hujauona moto unawaka kichwani?
Ina maana yule dogo kaamua kunitilia shoti kwenye geti, watu washindwe kunifungulia mimi? Ina maana mimi nitaishi humu ndani na sokwe hadi lini?
Lakini PDD weye ni jemedali, dunia nzima inakujua, katili la makatili, chizi mahaba. Sasa kwa nini unalialia, unakuwa muoga, unataka kutoka nje, hali ya kuwa selo upo peke yako na selo nyeupe kabisa pepepe, haina kiumbe chochote kibaya?
Afande, mimi nadhani ungemuona huyu burungutu mwenye unyoya hadi kwenye kishundu, usingekuwa unaendelea kuongea utumbo wa namna hiyo. Ungeenda kutafuta njia ya kunisaidia mimi nitoke hapa. Haya ni matatizo makubwa. Mmemleta yule bwana mdogo Shemtoi, kumbe bwana yule sio mtu wa kawaida, ni kachawi kale. Kameondoka kameniachia huu msokwe. Sasa mimi nawezaje kuishi ndani humu na msokwe? Hebu bwana tafuteni namna ya kunifungulia nitoke mie. Usitoe macho sasa afande, fungua geti nitoke bwana we.
Sitaki niwache, sigusi tena hili geti lina shoti.
Sasa nakuacha vipi? Nenda katafute hata mti mkavu basi unisaidie.
We, hizi si shoti za umeme hizi, shoti za kichawi hazina cha mti mkavu.
Da, sasa unanisaidiaje afande?
Weye si PDD weye, na weye ndo hupaka watu mafuta we,
Ndio mimi PDD. Swadakta kabisa, napaka watu mafuta.
chizi mahaba kupitiliza.
AKA Mwamposa.
Sasa waogopa nini? Si ulitie mafuta na hilo
Alo afande, nadhani kwa sababu hujaliona wewe unaongea tu takataka za namna hiyo. Hili jamani mbavu giant. Mimi nawezaje kulipaka mafuta hivi?
bwana, welipake.
Acha kuongea hivyo afande. Wewe nenda katafute namna ya kunisaidia. Mimi nitapakwa mimi mafuta mimi mundani.
Leo zamu yako.
Nisikilize afande. Mimi nitakupa $50,000 nisaidie kufungua huo mlango.
Ah, hiyo pesa chache sana itanisaidia kitu.
Kama hizo ni chache basi mimi nitakupa $1 bilioni. Umeona? $1 bilioni. Lakini geti likishafunguka na wewe unakuja ndani.
Shenzi, mtu wa ndogo wewe.
Afande utani bwana.
Utani wa nyokwe ni wake.
Afande. Kwa hiyo umenitelekeza afande bwana.
Pambana mjomba, onyesha ukatili wako hapo.
Oh, nitapakwa futa afande.
Shenzi, weye pakwa,
Afande nitapakwa futa mimi.
weye pakwa.
Anko, nakwambia kama tutaendelea hivi na haka kamfumo hadi wiki ishe. Nakwambia tunarudi na shavu kitaa. Tunarudi na mashavu kama tulikuwa vocation.
Mjomba mimi mwenyewe naona, yani mlo wa kwanza tu, huu mlo wa kwanza tuliokula tu wa makande ambayo hayajaiva vizuri. Naona kabisa kuna kitu nimekigain, yani kuna kitu kimeongezeka. Sasa imagine hadi wiki ishe hii. Tukienda kitaa watasema hao madogo alikuwa Dubai ya.
Sema iki chumba kingekuwa self container ingekuwa bomba sana. Mambo ya kwenda nje kutafuta choo jau.
Usije ukapinchula mjomba.
Nipintule mara ngapi kitundu? Tayari lishaporonchoka hapa.
Unazingua kombo.
Nazingua nini sasa?
Sasa umeanza kuchafua room mapema hivi wakati ndo kwanza tupo siku ya kwanza hii. Bado tupo sana hapa mjomba.
Chango la kande alizuiliki mjomba we. Vipi tena?
Mi mwenyewe tayari lishaanza kushuka huko.
Oho, hakuna namna, ni kukichafua tu mjomba.
Au vipi mjomba? Hebu kula chuma hiyo kwanza.
Toba.
Umeona kitu hicho?
Inatosha kitundu. Ah, kama tumechoma pila bwana.
Ya mwisho.
Inatosha bwana, wewe nao unataka sifa.
Ngoja nichape mapiano.
Bora uimbe mapiano.
Nisikilizie.
Nichapie piano mjomba.
Bwana kwanza ayaya mama na bukula. Wana manaposa. Mwana mwana katela. Ai banya persona. Mwana mwana makela. Unasikia chuma hicho?
Hasa hiyo lugha gani mjomba?
Hata sijui mjomba, tuipe jina. Maana hiyo hapo mimi naanza bwana ayaya bwana mukola. Twende kwa Mamposa. Nakina makande mabichi mabichi. Ai mama. Bukula. Twende kwa Mamposa.
Ila mwanangu unajua, ungeimba mbele ya PDD hivyo hivyo, angekusainisha kwenye lebo yake.
Nisainishwe kwenye lebo ya mitevyango? Haiwezekani. Nani tena huyo?
Atakuwa mpishi nini?
We ingia, mlango uko wazi huo. Oya wajomba.
Halo, wajomba, mbona chumba kinanuka kimunyenge namna hii?
Sema wewe. Acha ndio kilichokuleta hicho mjomba.
Usnichi we. Haijanileta ndiyo, lakini kuuliza sio ujinga. Mbona chumba kinanuka ufilangoto?
Kausha, Queen Darling.
Kausha Queen Hasa msintusi wajomba. Mimi nimekuja kuuliza tu eti hamna chakula kilichobaki kidogo hata ukoko. Hakuna chakula hapa Queen Darleen. Kwanza unatuliza chakula, si tumekuwa wapishi wa gereza.
Kamuulize mama mpishi huko.
Nenda kamuulizie mama mpishi huko bwana we.
Sasa nyinyi ndio mmechukua kande.
Kwa hiyo unatakaje mjomba?
Ni watoe kizazi.
Oya, huyu wa kuchapa na kinyesi usoni. Oya, tunakusisa nya ujue.
Tunakuchapa kitope.
Tunakusisa kitope.
Utayalamba oho.
Halo. Oh, tatedo. Acheni hizo wajomba. Mimi nilikuja kuwasalimia tu.
Kutusalimia nini?
Ah, ni salamu tu za hapa na pale. Koma sava? Ça va bien.
Ça va bien.
Ota tena neno. Sala ya luma.
Mme wangu, hii tabia ya kuja hapa nyumbani na wafungwa umeanza lini? Mbona tabia hii mpya? Sasa aya, angalia, umemleta yule mfungwa sijui umemtoa wapi, alafu unamruhusu akae kwenye sofa. Mtu mwenyewe anaonekana hajaoga wiki nzima yule, ananuka kimunyenge kabisa.
Si, mke wangu, hebu sijui nikwambieje tu.
Usikune fuvu mme wangu, niambie, hii tabia ya kuja na wafungwa hapa nyumbani umeanza lini? Najua wewe ni askari, tena sio askari tu, mkuu wa magereza, lakini tabia ya kuchukua wafungwa gerezani kuwaleta nyumbani kwako, hii ni mbaya, ni mbaya mwenzangu, kwa sababu hujui jitu limefungwa kwa kosa gani. Huenda niliuaji, unamleta nyumbani akiniulia watoto.
Sikiliza mke wangu, mi sio kwamba sijitambui kiasi hicho, nimchukue tu mfungwa gerezani na kumleta nyumbani wakati najua hiyo kisheria haifai kabisa. Hii imekuwa ni bahati mbaya mke wangu. Mimi nilikuwa na drive barabarani, ghafla mtu amekuja kutokea kwenye siti ya gari langu. Nitafanyeje? Na mtu anang'ang'ania anasema lazima twende nyumbani kwako nikaenjoy na familia yako. Sasa mimi nitafanyeje mama yangu? Nikamua tu ngoja nije naye nyumbani, ndo kama unavyoona huyo mtu mwenyewe ni mtu wa mauzauza. Hapo naogopa hata kumwambia aondoke. Tumwache tu aondoke mwenyewe.
Unamuogopa, tumwache aondoke mwenyewe. Mme wangu, wewe ni kamanda, askari uliyepitia depo, tena kitambo sana. Halafu mtoto mdogo kama yule unashindwa kumfukuza nyumbani kwako. Mtu kibaka alifungwa gerezani unamleta nyumbani kwako, halafu unasema eti aondoke mwenyewe. Na kuomba mme wangu, chonde chonde, na kuheshimu, nenda kamtoe yule mtu aondoke. Usinitolee macho, kamtoe yule mtu aondoke. Dogo, wakishua. Dogo shukari yao. Yaani mimi nakuita unajifanya uko bije. Dogo.
Unajua bro unazingua. Mimi nacheza PS unanichanganya ujue.
We dogo wewe, haijalishi huko kwenu. Mimi nikikuita lazima unishikilize. Sasa we jifanye kichwa kimepinda tu. Mimi mwenzako sizingatii location. Ene shaiti na kiwasha au nabisha ndondoshe nya kwenye sofa.
Huu chizi eh? Yaani kwanza Faza kazingua kinoma leo. Katuletea mtu gani huyu? Yaani ni bora asingekuja tu Faza naye sijui siku hizi amekuaje tu.
Kwanza game alileti vibe hii.
We usizime TV bwana wewe.
Tuliza kishundu dogo.
Sasa unazimaje TV mimi nacheza game bwana bro?
Tuliza kishimo utamu nikuonyeshe kitu.
Ona sasa kaweka singeli.
Ai mama, kizazi cha mdala kiuno.
Kaweka singeli kwenye TV. Sasa pigo gani? Mama! We mama!
Mama, mwanangu anaminywa kizazi. Baba Tesi mwanangu anaminywa kizazi.